Utoke nyumbani kwangu.
Sasa mzinga mshikaji yangu, kila kitu kiko fresh mbona.
Sitaki kugombana tena na shangazi yangu.
Umepata nini hapa?
Mahali leo umenielewa mabaya haya. Yataiva kweli?
Itaiva tu mama, lakini ni machafu.
Mimi na wasiwasi nayo kweli yani. Lakini Bahati mwanangu, nataka nikuulize kitu. Hebu niambie ukweli kabisa, huyu ndugu yako yuko wapi?
Mama, kwa kweli mimi sijui, lakini dada alivyoniaga aliniaga naenda kazini, na kingine hajabeba kitu chochote zaidi ya nguo zake alizovaa.
Unajua tabia hii hakuwa nayo. Ndio maana mimi sasa hivi napata wasiwasi kweli. Hakuwa na tabia ya kwenda kulala nje ya nyumbani kwao huyu mtoto. Ibilisi gani imemshika mwanangu jamani? Eh? Ndio maana mimi nakuuliza mara mbili mbili, kama kuna kitu chochote unakijua mwanangu, hebu niambie.
Kitu chochote. Lakini aliaga anaenda kazini, na kama angeenda sehemu nyingine angebeba hata kamfuko akatia nguo nyingine.
Jamani, unajua watoto wenyewe mko nyinyi wawili tu. Eh? Nimebeba mimba hapa mimi miezi 9 nimelea mwenyewe. Yaani baba hata sijakuja kumwambia.
Mama, si wanasema mtu kama haonekani ndani ya masaa 24 unaruhusiwa kwenda polisi.
Huko polisi ninaogopa nitakavyokwenda kuhojiwa maswali mimi. Yeye hata sitakujibu nini. Lakini wazo lako naliona kama ni zuri. Hapa cha msingi mwanangu, nimwambie baba yako hapa. Nimwambie hili swala tufuatilie kwa polisi. Oh, mimi na nyinyi wasanii wawili tu jamani, mwanangu apotee hivi hivi. Eh?
Mdogo wangu, nakuomba kaka yako nakusihi sana, ukifika mjini hakikisha unafanya kilichokupeleka mjini, na usije ukakaa kimya kipindi unateswa. Tambua sisi tupo hawa wawili tu. Nakumbuka maneno ya mama yangu kipindi anafariki, aliniambia nisikae mbali na wewe. Leo nakuruhusu kama kaka yako, nenda ukafanye kazi, na ukiona unateswa usijiulize mara mbili mbili, haraka sana urudi nyumbani. Nahisi unanielewa mdogo wangu.
Nakuelewa kaka, nitafanya nilichokifuata. Naamini nitaenda kufanya kazi kwa juhudi.
Sawa, mimi nikutakie tu safari njema. Mungu awatangulie huko mnakokwenda, mfike salama. Ila tu tena naendelea kukusihi usije ukasahau nyumbani, maana maisha yakishindikana huko utarudi tu nyumbani, tutapambana. Mungu akisaidia tutaongeza hata chumba kingine cha pili.
Hamna shida kuhusu hilo.
Aya, sawa.
Lakini nje mbona wenzenu wametoka nyewe?
We mjomba we.
Mjomba. Kwani ungekuja tu kiustaarabu? Eh? Ukapiga hodi wewe, nikakuitikia. Ukaeleza shida zako zote. Haya, sababu hakuja hivyo nini?
Umeona mguu wako? Kuanzia sasa hivi nione kama kituo cha polisi mjomba. Mimi na wewe mahusiano basi.
Eh?
Eh, hujasikia?
Sijasikia vizuri, ndio nimeitika.
Mjomba, mnanichanganya. Shuleni sielewi. Nyumbani matatizo ya familia yananichanganya. Nimekaa nimefikiria kila siku nagombana na shangazi. Mimi na wewe sitaki mahusiano. Sitaki kugombana tena na shangazi yangu.
Ah, sasa mjomba, kweli nimekuelewa vizuri tu. Maneno yako unaongea busara yote. Masomo ni muhimu kweli kwako.
Lakini hakuna kitu ulichokosa kwangu.
Nadhani unielewi mjomba. Nikitoa mguu wangu hapa, sitaki unisumbue tena. Mimi na wewe basi. Nini? Niache.
Em tuliza hasira. Usiende juu sana, punguza hasira yako kidogo ili tupate kuelewana mimi na wewe. Tukipata kuelewana mimi na wewe basi mambo yote yatakaa sawa. Umeelewa? Basi mimi ninachokuomba kitu kidogo tu. Naomba ile ahadi uliyokuwekea basi ile uitimize, uondoke nayo. Zawadi yako.
Ahadi gani?
Zawadi yako.
Sitaki zawadi, sitaki chochote. Mjomba, mjomba niache. Mjomba sitaki.
Tulia.
Mjomba sitaki, niache.
Yes. Habari yako kiongozi? Usione kimya kuhusu mzigo, ndo tunafuatilia, alafu tumekamilisha. Changamoto kubwa unajua kijijini huko, umeelewa? Sasa kumwaminisha mtu kumtoa mwanae sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine ni ngumu sana, alafu inahitaji ustadi mkubwa sana, nataka pia hela tumike hapo. Umeelewa? No, tumewapata baadhi. Tumewapata baadhi. Alafu uzuri kwamba ni wasichana ambao wadogo wadogo vigoli kabisa. No, tufanye uni. Ndani ya siku mbili hizi tu. Yeah, ndani ya siku mbili mzigo umepata. Yeah, ni vigoli. Yaani ninapokuambia ni visichana vidogo vidogo, amini kama ni visichana vidogo vidogo. Yes, karibu. Sisi tuko makini na kazi yetu, ndio maana sitaki kuangusha. Sawa basi ndugu yangu, sawa. Mali safi utapata. Okay. Okay.
Hey, che. Niambie che.
Ya kiasi.
Kwa nini?
Unajua nilikuwa naongea na mshua hapo, umeelewa? Naulizia kuhusu mzigo wake. Yaani imebidi nichekeshe chekeshe tu. Umeelewa? Ili nimueleweshe bwana kwa mambo. Yaani nimwambie ndani ya siku mbili hizi mzigo wako unafanyaje?
Sasa ya mzigo mshikaji wangu, kila kitu kiko fresh mbona? Kila kitu kiko fresh.
Sasa Rosa unasema kiko fresh, lakini tangu nikupe kazi ndio hujanipa majeshi yote. Sasa unafikiri mimi natoa mrejesho gani?
Je, mwanangu niamini? Yaani wewe amini kila kitu kiko fresh.
Hujanipa majibu yoyote.
Sasa sikia nikupange mchongo mzima. Wadada wote nimeshawapanga. Si unaelewa? Issue iko hivi imenyooka straight kama rula. Sasa sijui unalialia nini mshikaji wangu?
Unajua nini Rosa? Jua una sura nzuri, sema na roho ya chui mwanamke nyama.
Je, tumefanya kazi ngapi mimi na wewe mshikaji wangu? Yaani hapa issue ni sisi tu. Nimewapanga kila kitu. Yaani hapa kesho ni few. Safari.
Rosa kama Rosa.
What's up?
Sura nzuri, roho ya chui. Mtoto wewe. So safari itakuwa lini? Kama ni uhakika tufanye hata leo basi.
No, kwa leo haitawezekana kwa sababu nimeshawapanga. Kesho ndo safari. Yeah.
Kendi, umeshakuwa mtu mzima sasa, si ndio? Maana kila ninachokiongea hutaki kunisikia, hutaki kunielewa, yani hujui kwamba wewe anaongea ni binadamu. Na furaha ya mzazi Ni kumuona mtoto wake anamtii. Hichi usifanye, hichi acha. Yaani ukikatazwa mtoto ni unatii. Lakini watoto wa sasa hivi naona wenzetu ni wakubwa kutuliko sisi wazazi wenu ambao tunawalea. Hivi labda unajisikiaje? Au kwa sababu mimi sio mamako mzazi ndio maana unanifanyia haya yote? Au kwa sababu sijakuzaa, hujakaa tumboni kwangu? Niongee na kitu gani? Nifanye kitu gani wewe mtoto ili unielewe? Ni kwamba hunioni mimi ninavyoumia au ninavyolalamika? Sasa naomba unisikilize. Kuna mambo hayo mawili. Kufuata hicho ambacho unachokifanya, na ukija kukipata hicho ambacho unachokitafuta, usije ukanitafuta. La, unisikilize na uache kila kitu, tuanze maisha mapya. Na mababu zetu walikuwa wanasema hivi, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Na pindi utakapolipata, ndugu yangu usinitafute. Yaani sitaki kabisa, nakaa mbali. Manake kila wakati nafunua mdomo wangu kuongea na wewe hutaki kunielewa. Kendi, umeshakuwa, si ndio eh? Maisha unayajua. Kila kitu unakifahamu. Ila mimi kwa hapa nilipofikia, mama anaonyesha mikono. Sitaki kuhusika na chochote kuanzia sasa hivi. Uwe unaumwa, uwe kimekukuta kitu gani, kitu chochote kitakachokupata mama yangu, naomba usinihusishe. Fanya wewe unavyoweza na kuacha huru na maisha yako, na hutaona tena nanyanyua mdomo wangu kuongea na wewe Kendi, na ufunga bakuli langu.
Oh, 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 oh. Hivi tene tu. Oh, oh, oh. Ah, hey. Naona niko njia panda, mana sielewi, roho inaniuma. Ah, au niende kwa waganga wakapige tunguli, uende kawa vyema. Ah, nikikumbukia ya jana nalia, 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 moyo unauma sana, naumia, naumia, naumia. Jua la utosi mara mvua, najaribu kufosi nije butua, ila nahisi mikosi.
Mke wangu. Kwema.
Umefuata nini hapa?
Leo hii wakuniuliza mimi nimefuata nini hapa kwako, si ndio? Ko, una maana mimi natoka mpaka kwangu nafika hapa si nilichokifuata kwako.
Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka.
Ndio umefikia hivyo.
Toka! Kiswahili ni lugha yetu na tunaelewana vizuri tu. Umefuata nini hapa?